Katika video hii ya leo tutaangazia bahari mbalimbali za ushairi. Na bahari za ushairi huainishwa kwa kutumia vigezo kadhaa. Na vigezo vifuatavyo ndivyo hutumika katika kuainisha bahari za ushairi. Na kigezo cha kwanza ni kigezo cha idadi ya mishororo katika kila ubeti wa shairi. Pia kuna bahari za ushairi kwa kigezo cha idadi ya mgao wa vipande katika kila mshororo wa ubeti. Pia kuna bahari za ushairi kwa mujibu wa mpangilio wa maneno mwanzoni mwa kila mshororo katika ubeti. Pia kuna bahari za ushairi kulingana na mpangilio wa vina katika ubeti na katika shairi zima. Pia kuna bahari za ushairi kwa mujibu wa hali ama kulingana na hali ya kiishio cha shairi. Na pia kuna kigezo cha idadi ya mizani katika mshororo wa ubeti. Na kigezo kingine ni lengo au madhumuni ya mshairi. Na pia kuna bahari za ushairi kutumia kigezo cha muundo wa ubeti. Na pia kuna kigezo cha kuainisha bahari za ushairi kwa kuzingatia majibizano. Tuanze na kuangalia bahari za ushairi kwa kutegemea idadi ya mishororo. Na tukitegemea idadi ya mishororo tuna tadhmina au moja, na hii ni bahari ya shairi ambalo huwa lina mshororo mmoja katika kila ubeti, na aghalabu mshororo huo huwa ni msemo wa busara na hujitosheleza kimaudhui. Pia tuna tadhnia ama uwili ama pia tadhnidha na pia huitwa tawali, na huwa na mishororo miwili katika kila ubeti, na mshororo wa kwanza hudokeza wazo na wazo hilo hukamilika katika mshororo wa pili. Na kwa hiyo shairi lenye mishororo miwili katika kila ubeti huitwa tadhnia. Pia tuna tadlidha ama utatu, na hii ni bahari ya ushairi wenye mishororo mitatu katika kila ubeti. Na kwa kawaida mashairi ya aina hii sawa na tadhmina na tadhnia hayana kibwagizo. Pia tuna bahari nyingine ambayo huitwa tarbia ama unne, na hili ni shairi lenye mishororo minne katika kila ubeti. Na mashairi ya aina hii ndio maarufu zaidi katika uwanda wa utunzi wa mashairi. Kutegemea idadi ya mishororo, pia tuna bahari ya shairi inayoitwa takhmisa ama utano. Na takhmisa ni shairi lenye mishororo mitano katika kila ubeti. Pia tuna tasdisa ama usita ama sudusia, na hii ni bahari ya mashairi ambayo ni mtungo wa kishairi wenye mishororo sita katika kila ubeti. Pia tuna tasadia ama tasbia na pia huitwa usaba, na hili ni shairi lenye mishororo saba katika kila ubeti. Bahari nyingine ni naudia ama unane, na naudia ni shairi lenye mishororo minane katika kila ubeti wake. Na pia tuna bahari nyingine inayoitwa telemania ama utisa, na hili ni shairi ambalo lina jumla ya mishororo tisa katika kila ubeti. Na mwisho tuna ukumi ambapo huwa na mishororo 10 katika kila ubeti. Tuangalie bahari za ushairi zinazotokana na mgao wa vipande. Na kutokana na mgao wa vipande tunaanza na bahari inayojulikana kama utenzi ama utendi. Na hili ni shairi lenye kipande kimoja tu katika kila mshororo wa ubeti. Na mbali na kuwa na kipande kimoja katika kila ubeti, utenzi una kina cha aina moja, kina cha ukwapi ambacho wengine hukiita bahari. Aidha, kila mshororo huwa na mizani isiyopungua 4 wala kuzidi 12. Mizani yake huwa katikati ya mizani 4 na mizani 8, 9, haipiti 12. Bahari nyingine inayotokana na mgao wa vipande ni mathnawi, na hili ni shairi lolote ambalo limegawika katika vipande viwili katika mshororo wake, yaani ukwapi na utao. Ukwapi huwa ni kipande cha kwanza, utao ni kipande cha pili. Na kwa hivyo huwa ina vina viwili, vina vya ndani au vya kati na vina vya nje. Katika vipande hivyo viwili, mshairi huainisha aghalabu kwa kutumia alama ya koma mwisho wa kila kipande na kituo.
Na kituo kikuu mwisho wa kila ubeti. Na mfano ndio huu hapa katika hili shairi nimekupa hapa chini ambapo kuna ukwapi na utao. Katika bahari za ushairi zinazotokana na mgao wa vipande tuna ukawafi. Na hili ni shairi ambalo limegawa vipande vitatu katika kila mshororo, na jumla ya mizani aghalabu wa 16 katika kila mshororo. Na unaweza angalia mfano ambao umegawika katika vipande vitatu: ukwapi, utao na mwandamizi. Kipande cha tatu katika kila mshororo huitwa mwandamizi. Bahari nyingine inayotokana na mgao wa vipande ni tumbuizo. Na sawa na ukawafi, tumbuizo ni shairi ambalo limegawika katika vipande vitatu katika kila mshororo, lakini katika bahari hii kila kipande kina mizani 8, na kwa hivyo lina jumla ya mizani 24 katika kila mshororo wake. Na kama ilivyo tumbuizo, ni mashairi machache tu ndio yametungwa kwa kutumia huu mtindo. Na huu hapa chini ni mfano wa tumbuizo ambayo ina mizani 8 katika kila kipande: ukwapi, utao na mwandamizi. Bahari nyingine inayotokana na mgao wa vipande ni bantundi ama marbawi. Na hii ni shairi ambalo limegawika katika vipande vinne katika kila mshororo wake, yaani ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Mpangilio wa vina hutegemea mshairi mwenyewe kama ilivyo katika tumbuizo na ukawafi, ambapo anaweza kuvitiririsha au kuvibadilisha badilisha. Na mfano ni ili shairi liko hapa chini ambapo kuna ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Tuangalie bahari za ushairi kwa kigezo cha uradidi. Na kwa kigezo hichi tunapata shairi kama vile kikwamba. Na hii ni bahari ya shairi ambalo neno au maneno fulani hurudiwa rudiwa mwanzoni mwa kila mshororo katika ubeti au mwanzo wa kila mshororo tangulizi katika kila ubeti. Kanuni hii hata hivyo haikibani kibwagizo au kimalizio, na kwa hivyo kibwagizo au kimalizio huenda kikawa tofauti na mishororo mingine katika kila ubeti. Wakati mwingine kibwagizo chaweza kuanza kwa neno tofauti, ambapo mshororo wa kwanza unaorudiwa rudiwa wote huitwa kiangiko. Bahari za ushairi kwa kigezo cha uradidi tutapata bahari kama vile pindo, na pia huitwa unyoka au mkufu. Na asili ya neno hili ni pinda, maana yake mwendo wa zigizagi ama mwendo mithili ya nyoka au wa kimawimbi. Na huu ni mtindo wa kishairi ambao kwayo neno au fungu la maneno katika kipande cha mwisho wa mistari au wa mstari wa mwisho kuchukuliwa kuanzia ubeti unaofuata. Na tathmini mfano ulio hapa chini ambapo kipande cha mwisho cha ubeti wa kwanza ambacho ni bado nakutaka kimetumika kuanza kama kipande cha kwanza katika ubeti wa pili. Na vile vile kipande cha mwisho katika ubeti wa pili ambacho kinasema kwa njema afia ndio kimetumika kuanzia ubeti wa tatu, ambapo ubeti wa tatu kipande cha kwanza ni kwa njema afia nimeneemeka. Muundo mwingine wa pindo ni ule ambapo mizani miwili katika neno lililo mwishoni mwa kipande kinachotangulia katika mshororo kufanywa kuwa neno tangulizi katika kipande kinachofuata. Na tathmini mfano ambapo masomoni tajikaza, alafu hizi silabi mbili za mwisho zinatumika kuanza kipande kinachofuata, kaza kamba nimesema. Katika mshororo wa pili amemalizia na nitabeba, na katika kipande cha pili katika mshororo anaanza na hizi silabi za mwisho beba. Tuangazie bahari za ushairi kutokana na mpangilio wa vina. Na kutokana na mpangilio wa vina tunapata bahari kama vile mtiririko. Na mtiririko ni shairi lenye vina vya kati na vya nje ambavyo havibadiliki katika shairi zima. Yaani vina vya kati huwa sawa katika kila mshororo kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho.
Vivyo hivyo vina vya nje havibadiliki. Lakini vina vya kituo au kibwagizo huenda visifungwe na kanuni hii na vinaweza kuwa sawa au kuwa tofauti na mishororo mingine. Tathmini mfano ulio hapa ambapo vina vya kati ambavyo ni ka havibadiliki kutoka mshororo wa kwanza hadi wa mwisho, na vina vya mwisho ambavyo ni a havibadiliki kutoka mshororo wa kwanza ubeti wa kwanza hadi mshororo wa mwisho ubeti wa mwisho. Ila kituo, vina vya kituo vinabadilika, haviko sawa na hii mishororo mingine. Na kwa hiyo ili shairi bado ni mtiririko, ni kwa tu kituo au kibwagizo huwa hakifungwi na hii kanuni. Tukizingatia mpangilio wa vina tutapata bahari kama vile ukara. Na hii ni bahari ambayo kwayo vina vya ndani au kwapi vinaweza kuwa sawa ama kuoana katika shairi zima, huku vina vya nje vikitofautiana kutoka ubeti wa kwanza hadi ubeti wa mwisho. Aidha vina vya ndani pia huweza kutofautiana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, huku vya nje vikitiririka katika shairi zima. Na ukitathmini mfano huu niliokupa utapata kuwa ukara ni mashairi ambayo huwa kuna mtiririko upande mmoja na upande mwingine huo mtiririko unapotea. Pia tukizingatia mpangilio wa vina tutapata bahari nyingine inayoitwa ukaraguni. Na hili ni shairi ambalo vina vyake vyote, yaani vyokwapi na utao, vinabadilika badilika kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Kila ubeti huwa una vina vyake, na vina hivyo huoana au hufanana kwa kurejelea ubeti husika. Na kama unavyoona katika mfano ni kwa ubeti wa kwanza una vina vya kati li ambavyo vimeoana, na upande wa pili kuna vina ka ambavyo vimeoana, lakini ukienda katika ubeti wa pili vina ni tofauti ambavyo vimeoana, lakini ni tofauti na vile vina vilivyokuwa katika ubeti wa kwanza. Na pia ubeti wa tatu pia vina vimeoana lakini ni tofauti. Bahari kutokana na mpangilio wa vina tutapata bahari nyingine inayojulikana kama masivina ama sukui. Na neno masivina ni ufupi wa mashairi yasiyokuwa na urari wa vina. Na haya ni mashairi ambayo yanazingatia urari wa mizani, mgawanyo wa beti, idadi ya mishororo, lakini hayana urari wa vina. Na unaweza tathmini huu mfano wa hili shairi lenye mada ama lenye kichwa matapeli. Pia bahari kutokana na mpangilio wa vina tuna shairi guni. Na hili ni shairi la Kiswahili ambalo halina urari wa mizani wala urari wa vina. Kwa mfano utapata vina vya kati katika upande wa kwanza ni sha, ri, ni, so. Upande wa mwisho vina upata ni i, gu, ka, ro. Ukiangalia mshororo wa kwanza uwe na mizani 16, wa pili uwe na mizani 14. Ule hakuna urari wa vina wala mizani. Kigezo kingine ni kuainisha bahari kulingana na hali ya kiishio. Na kutokana na hali ya kiishio tuna bahari kama vile msuko. Na msuko ni shairi lenye kituo au kibwagizo kifupi kikilinganishwa na mishororo mingine katika ubeti. Na kibwagizo kinaweza kuwa kifupi kwa kuwa na kipande kimoja, ilhali mishororo mingine ina vipande viwili au zaidi, au kwa kuwa na mizani michache ikilinganishwa na mishororo mingine. Unaweza tathmini huu mfano ambapo kiishio kina kipande kimoja tu ambacho kimefupishwa ama kina mizani michache ukilinganisha na mishororo mingine. Pia bahari kulingana na hali ya kiishio tuna bahari inayojulikana kama sabilia. Na kusabilia ni kumwacha mtu afanye apendavyo au kumpa uhuru. Na katika sabilia kila ubeti una uhuru wa kuwa na kiishio kinachojitegemea. Na kwa sababu hii mshororo wa mwisho wa ubeti wa shairi hubadilika badilika katika kila mwisho wa ubeti wa shairi hilo.
Na ukitathmini huu mfano utapata mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza, mshororo wa mwisho ama kituo chake ni tofauti na kituo cha mshororo wa pili, ubeti wa pili kunradhi. Kwa kigezo hiki pia tuna bahari inayojulikana kama mkarara, na hili ni shairi ambalo mstari wa mwisho wa ubeti wa shairi hurudiwa rudiwa katika kila mwisho wa ubeti wa shairi hilo. Na unaweza tathmini huu mfano ambapo mshororo wa mwisho ama kituo ni mwakisu yake inadi na hiari tangalaji. Hiki kituo kimerudiwa katika kila ubeti wa shairi hili. Tuangalie bahari za ushairi kwa kigezo cha idadi ya mizani. Na kwa kigezo hiki tuna bahari kama vile kikai. Na hii ni mbinu ya utunzi wa mashairi ambapo idadi ya mizani katika kipande kimoja ni michache kuliko kingine. Kuna mikondo kadhaa katika bahari hii ya kikai. Kuna mkondo wa mizani 6 kwa 6, na pia kuna mkondo wa 4 kwa 8, pia kuna mkondo wa 5 kwa 8, na pia kuna mkondo wa 8 kwa 5 au 8 kwa 6. Kwa hivyo mshororo mmoja ama katika kila mshororo unapata kipande kimoja kina mizani michache kuliko kipande kingine. Pia kwa kigezo hiki tuna bahari inayojulikana kama vile utenzi ama tenzi. Na hili ni shairi lenye beti nyingi lakini lenye sifa ya kuwa na kina kimoja tu. Na mara nyingi mizani wa 8 katika kila ubeti. Hata hivyo kuna mikondo ya tenzi zenye mizani 4, 6 na pia zingine zina mizani 12. Bahari nyingine kwa kigezo hiki cha idadi ya mizani ni bantundi au marbawe. Na hili ni shairi ambalo limegawika katika vipande vinne katika kila mshororo wake, yaani ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Na aghalabu kila kipande wana jumla ya mizani 8. Kwa hivyo kila mshororo wana jumla ya mizani 32. Bahari nyingine kwa kigezo hiki ni upeo, na hili ni shairi lenye idadi isiyolingana ya mizani katika mishororo ya ubeti mmoja. Kila mshororo katika ubeti una idadi tofauti ya mizani. Kwa kigezo hiki cha idadi ya mizani pia tuna tumbuizo ambalo ni shairi la kuburudisha lenye mizani 8 8 8, yaani kila mshororo umegawika katika vipande vitatu huku kila kipande kikiwa na jumla ya mizani 8, na kwa hiyo kila mshororo una jumla ya mizani 24. Pia kutumia kigezo hiki tuna bahari ya ushairi inayoitwa ukawafi, na hii ni shairi ambalo limegawika katika vipande vitatu, yaani ukwapi, utao na mwandamizi, na mizani yake huwa ni michache ikilinganishwa na tumbuizo ambalo lina idadi kama hiyo ya vipande, lakini mizani ni 24. Na unaweza kutathmini huu mfano. Pia tuna bahari za ushairi kwa kigezo cha muundo ubeti, na kwa kigezo hiki tunapata bahari kama vile pindo ama unyoka au mkufu. Na hili ni shairi ambalo kipande cha utao ama kipande cha pili wa mshororo wa mwisho katika ubeti husika hutumiwa kama kianzilio cha ubeti unaofuata, na aidha neno la mwisho tu linaweza kutumiwa kuanzia ubeti unaofuata. Pia kwa kigezo hiki tuna bahari inayojulikana kama vile mandhuma, na hii ni aina ya shairi ambalo wana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza huwa ni swali na sehemu ya pili ni jibu. Na wakati mwingine sehemu ya kwanza huweza kuwa na wazo na sehemu ya pili kuwa na msisitizo wa wazo husika au ufafanuzi. Na aghalabu mandhuma wana mizani 11 katika kila mshororo. Bahari nyingine ya ushairi kwa kigezo hiki ni sakarani, na hii ni mbinu ya utunzi ambapo aina au bahari mbalimbali za mashairi hufululizwa katika shairi moja, na kwa hiyo shairi lenye bahari tofauti tofauti huitwa sakarani. Pia tuna bahari ya ushairi inayojulikana kama zivindopata kwa kigezo cha muundo ubeti, na hii ni bahari ya ushairi ambapo neno linalorudiwa mwanzoni wa kila mshororo linajitokeza tena mwanzo wa kipande cha pili cha mshororo husika. Na unaweza tathmini mfano ambapo neno piga linaanza kila mshororo na pia linaanza upande wa pili ama sehemu ya utao. Pia kwa kigezo cha muundo wa ubeti tuna bahari inayojulikana kama ngonjera, ambayo haya ni mashairi ya majibizano yanayohusisha wahusika wawili au zaidi, na hufuata mpangilio wa kitamthilia ambapo majina ya wahusika huandikwa pambizoni ama kwenye ukingo wa kushoto wa karatasi.